Asante, asante. Sorry about the dust. Weka, weka, angusha mara moja. Tena. Tena. Karibu. Mata. Ejoko. Ejoko dang. Habari ya masiku. Very good. Mi nashukuru leo Mungu amepatia sisi nafasi ya kuonana. Na leo tunatembelewa na mgeni wa kutoka, ni ambassador wa Britain. Na tunataka kumpigia makofi. Pia nafikiri ni mara ya kwanza komishina wetu kukuja hapa, tumpigie makofi pia. Kwa hivyo, nashukuru leo kwa haraka sisi tuliamua kuja hapa na haraka mumekuja kutukaribisha. Na tunasema asante sana. Leo sababu ya kutembea ni kwa sababu tunataka kuonyesha wadhamini na marafiki zetu hali ya wananchi wetu, kwamba tuko na shida mingi wakati huu wa janga la ukame, na watu wako na njaa, watu hawana maji, na mifugo hayana malisho, na ni wakati ngumu sana ya watu wetu. Kwa hivyo tumeweza ongea naye kwa ofisi, lakini pale kwa ofisi hangeweza ona yale yanaendelea mashinani. Ndio tukasema aje hapa aone hali yetu ili tuone namna gani tunaweza shirikiana kutuliza hii shida ambayo watu wetu wanakabidhiwa. Shida ya njaa, shida ya maji na shida ya mifugo ambaye hawana maji na nyasi. Na tunamshukuru kwa sababu amekuja mpaka hapa na ameweza kuona na macho yake, ameweza kuona hali yetu, na atarudi na kule Britain. Wao ndio sasa wasimamizi katika dunia ya hali ya ile inaitwa climate change, ubadilikaji ya hali ya hewa. Na kutakuwa na mkutano kubwa mwezi wa 10 nafikiri huko Uingereza. Na ndio maana hata yeye anaangalia katika Kenya hali iko namna gani. Na nafikiri katika hiyo mazungumzo labda kunaweza tokea ajenda ya Kenya kwa sababu ya yeye kuja hapa na kuona hali yetu na kupeleka ripoti kule Uingereza. Lile nataka kusema ya kwamba namshukuru pia Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu alitangaza janga hii ya njaa na janga la ukame kama national disaster. Na manake sasa ndio imesaidia hata wadhamini kuja kama leo na kuangalia, kwa sababu serikali ya Kenya imetangaza kwamba tuko na shida, tuko na njaa, tuko na ukame, na tunataka misaada ya wadhamini wakuje waje wasaidiane na sisi. Sisi kama kaunti ya Isiolo pia tumejikakamua, tumejipanga kutayarisha chakula kiasi fulani, lakini mnajua hakuna chakula inatosha watu. Ndio maana hata tunaita wadhamini hata hawa wakuje waungane na sisi tuweze kuongeza hiyo chakula, tuweze kupelekea watu, kwa sababu mzee kama huyu na wazee wengine wakongwe na watoto na kina mama ambao wananyonyesha wako na shida kwa sababu ya njaa, na hiyo tunafahamu kabisa. Kwa hivyo kwa muda kidogo tutaweza kupanga hii sehemu yote waweze kupata chakula, na tunafurahi kwamba hawa pia wanaungana na sisi na wataongeza nguvu yao kwa hiyo nguvu yetu. Tunashukuru pia National Government imetenga bilioni 2, na sisi tunajua hapa Isiolo tutafaidika kutoka kiasi fulani ya hiyo bilioni 2 ambayo serikali imetenga. Mimi nataka kusema ingawa mambo ya kukata makaa na kuchoma makaa ndio njia ya watu wanapata chakula, pia ndio chanzo ambayo inaongeza hii mambo ya climate change. Hata nyinyi mnajua, ndio maana mnasumbuliwa sana. Lazima tutafute mbinu labda ya kulima ama ingine na biashara kwa kina mama, Ili waweze kutafuta mbinu ingine ya kuweza kutafuta mapato na waweze kuacha miti, kwa sababu imesemekana mambo ya janga inafuatana na kukata miti pia. Kwa hivyo hiyo ndio maana labda serikali imehimiza miti pia isikatwe. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba tutafanya na nyinyi hii mambo ya daraja. Mnajua hii ni daraja kubwa, sisi tunafanya ile ndogo ndogo. Hii ni daraja national government inafanywa paswa kufanya. Kwa hivyo wale ambao wanahusika na hii ni wale ambao wako na CDF ama wale wako national kama senator, kama women rep, kama MP, ndio wanapashwa kuteta ili ile watu wa KeRRA na KURA ama waweze kuja hapa na kujenga hii daraja. Lakini mimi pia nitang'ang'ana ili niweze kujaribu tuone namna gani tunaweza saidiana. Kwa hivyo mambo mengine ni mambo yenu ya maendeleo. Mumeona tumewachukulia kijana yenu hapa Eskuku si kwa kutoka hapa tumempatia kazi na tutaendelea kuchukua moja moja kulingana na nafasi vile itapatikana. Iko nafasi ya ranger inakuja, tutachukua hata wengine moja moja ili tuweze kupata. Kwa hivyo mimi nataka kusema nashukuru ile support nyinyi napatia mimi na ile vile mumesimama na mimi miaka hii yote, na ninajua sasa nashukuru na unajua sasa inabaki ile round ya mwisho, viatu karibu inaanza kuisha sasa. Yo, na hospitali nimewajengea, si mumeona imekaribia kabisa. Sasa nitaleta daktari ili daktari na dawa ili tuweze kufungua. Mimi nataka kusema asante sana na nitakaribisha sasa mgeni wetu ili aweze kusalimia nyinyi, aone vile ameona hapa hali ilivyo, ameona hali ya maji, ameona hali ya kina mama, ili naye aweze kusema yake. Karibu sana.
Asante, habari yako? Salama. My name is Jane Marriott,
Anasema anaitwa Jane Marriott.
and as the governor has explained, I'm the British High Commissioner to Kenya.
Yeye vile governor amesema yeye ndio British High Commissioner in Kenya, hapa Kenya.
This means I represent the British government and how we work in partnership together with you, the people of Kenya.
Yeye anawakilisha British afanye kazi pamoja na watu wa Kenya.
I'm honoured to be here today. I'm very grateful to you for sharing your stories.
Anasema mimi nimefurahia sana kuwa hapa na vile mmenipea hadithi yenu.
As the governor explained, the Great Britain is holding a conference in a few weeks' time to talk about climate change and the impact it is having on ordinary people's lives.
Vile tu governor aliwaambia kutakuwa na mkutano huko Britain kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya hali ya anga na pia atawawakilisha huko.
And we need to explain to those at the very top in power the impact that their decisions have on the lives of ordinary people.
Anasema hii maneno tutaelezea wale wako juu huko kwa ukubwa mambo ya shida ya huku na vile wameweza kuathirika na hali ya anga.
And my job is to help create space so African voices can be heard at that conference in the UK.
Na yeye nafasi yake ni kuhakikisha ameongea kuhusu hapa Afrika na hapa Kenya sana, kwa hiyo sehemu ambayo kutakuwa na mkutano Britain.
Because I want them to hear what you've told me today,
Na nataka wao wasikie vile leo mumemueleza, kwa sababu yeye ndiye atatuwakilisha huko.
that you can have the problem of not enough water and too much water next to each other.
Anasema kuwa na sisi tuko na shida ya maji na kuna wengine wako na maji na tuko karibu moja tu.
That you can have drought, that you are hungry, that your animals are hungry, that your children are hungry.
Na vile kwa sababu ya hii janga, nyinyi mko na njaa, mali iko na njaa, watoto wako na njaa.
And then 2 weeks later, there is so much rain, it causes flood and death and displacement.
Na saizi tuko na shida ya hali ya anga, kuna ukame, lakini mvua ikikuja tena mafuriko na bado tena ni shida nyingine.
And this is what climate change is doing. Climate change is not something happening over there. It's something you are living, we are living Every single day.
Na anasema hii kwa sababu ya mabadiliko hali ya anga ndio naona tunaishi tu kila muda, kila wakati, ndio tunaona ndio maisha tuko ndani sasa.
And so explaining to the people who can take big decisions, who can help stop things like the use of fossil fuels, who can help make national policy decisions is very important.
Sasa anasema vile ameweza kuongelea na watu huko juu ili kuzungumzia hali kama hii, na wao wanaweza izuia ndio waweze kuja na mikakati ambayo inaweza leta mabadiliko na kuelewa hii shida.
And here on the ground, I think you understand why we can't keep using charcoal, why chopping trees down is a bad thing for the environment, for your own health.
Na hapa nyinyi mkiwa hapa ndio pia wanataka kuwajulisha hii kukata miti na kuweza kutengeza makaa pia inatuathiri na pia inaleta hii shida ya hali ya anga.
But our friend was right. So many people's livelihoods, mothers' livelihoods, your livelihoods depend on that charcoal farming, so there must be an alternative.
Na kulingana vile alisikia siku kwa akisema pia nyinyi mnategemea hii ili muweze kujimudu kimaisha, lakini pia ina athari.
The UK is working, as the governor said, to provide cash support for some of the poorest and most vulnerable communities across Kenya.
Na vile governor alisema hiyo ataleta support na pia kuhakikisha zile manyumba ambazo zimeathirika vile wanaweza kupata njia mbadala ya kimaisha na kusaidika.
And we're also working on a big development program and a plan to help this county as a whole better manage its water and better manage its environment. But it will still be a few years before we see the benefits of that ambition.
Anasema pia kuna hii mipangilio za kimaendeleo ambayo wako nazo na pia katika kaunti ya Isiolo, na ili iweze kuonekana inaweza chukua muda wa miaka moja ama zaidi. So ni pia nataka uvumilivu wetu mfupi.
But I'm very grateful for the stories that you've told today. They have touched my heart.
Na anasema nimefurahia sana kwa hii maneno ambayo hadithi mmenipa na pia imemgusa moyo.
And we will keep working with you, with the national government, with President Kenyatta, who will be representing Kenya at that conference in the UK.
Na anasema tutafanya kazi pamoja na nyinyi na watu wa kaunti ya Isiolo, na His Excellency the President Uhuru Kenyatta pia atatuwakilisha katika mkutano ambao itafanyika Britain.
Because I know we need big policy changes there, but you also need water tomorrow, today.
Na anasema huko tunataka mabadiliko za hii sheria ama mikakati tutaizipanga huko juu, na nyinyi pia mnataka maji hapa.
So we will continue to work together to try and offset these terrible impacts of climate change.
Na anasema tutafanya kazi pamoja na tutashirikiana pamoja ili tuweze kuona vile tutaondoa hii matatizo tumepata kuhusiana na hali na mabadiliko ya hali ya anga.
Over half the people on this planet are under the age of 30.
Na anasema nusu ya watu katika ulimwengu ardhi wako katika chini ya miaka 30.
They've not contributed to the problems, but they are paying the price. You are paying the price.
Anasema hamjachangia kwa hii maneno ambayo imetokea, but nyinyi ndio mnapata hiyo shida, ndio mmeathirika.
So keep the pressure on your governments, on your ambassadors, on the world to make changes for you and with you.
Anasema mzidi tu kuweka pressure, mzidi kusukuma county government na wale wakilishi mpaka hata yeye, ili muweze kupata hiyo msaada mnataka na mabadiliko.
Asanteni sana.
Anawashukuru sana.
Very, very good. Asante sana. Kwa hivyo tumempigia makofi tena, sio? Very good. Thank you very, very much. And we really appreciate your visit, and I am sure you have now a better understanding and feeling of how the ground is.
Thank you very much, Governor. Definitely.
Asante. Thank you very much.
Asante sana.
Asante.
Thank you.
Thank you. No, we usually have a challenge because of the COVID.
Ah, okay. And then this way. And then the other leg. Come on. And then that side. And then back again. And then that side. And then that side. He needs to work on his balancing.
Sawa sawa, okay.